Sasa akimaliza anapewa yale majani tena ambayo yanaonekana tena kama ni nini? Ni hela.
Hela.
Atapewa, atachanganya, atazungumza, atakuwa na hesabu tena havieleweki. Anajua sasa ile network imeanza kukata.
Imeanza kukata.
Anapewa hela halisi. Akipewa hela halisi zenyewe hakubali hata kufanyaje, kuzishika.
Anaziona sio.
Anaona sio kabisa. Sasa hapo ndipo walipokomeshea.
Okay.
Kwa hiyo ili kuweza kujua sasa kwamba atatokaje, ndio maana mimi nimesema sasa ni Mungu sasa aliyeniruhusu na kuniachilia niajue yaliyo mengi hayo, siku moja niweze kuwa msaada kwa hawa wanaonitazama, kwa sababu wapo watu ambao wamechukuliwa ndugu zao, wamechukuliwa ndugu zao wamechukuliwa misukule kwa mazingira ya kutatanisha. Ndugu yangu, ndugu yako yuko sehemu ambayo sio sahihi, kwa sababu hawezi kujitoa pale. Lakini naomba niseme, wewe unanitazama, kwa kupitia mimi kuna furaha iliyopotea, lakini Mungu ameweka kitu na mimi niwe sababu ya kuirudisha ile furaha yako iliyopotea. Kwa hiyo kama una ndugu yako unajua amepotea kwa mazingira ya kutatanisha, kuna watu wanaektiwa, utafikiria amepata ajali, kumbe ni ajali, ni mkwala tu. Inapatishwa ajali alafu mtu yuko sehemu nyingine. Kuna watu wanapata yani mazingira yoyote. Kuna watu wengine wanakaa na ndugu zao. Unajua kuna misukule aina tatu. Kuna msukule ambaye anapelekwa nyumbani, anahamishwa yale mazingira, ndio wale wanaoonekana wamefanyaje, wamekufa. Lakini kuna msukule mwingine anakuwa ni msukule lakini yuko nyumbani kwao pale pale. Kwa watu wanamuona kama ni kazezeta zezeta fulani, yani ndondocha ndondocha fulani, kumbe tayari muda ukishafika wa usiku wao wanakuja wanamchukua, wanaenda wanafanya naye kazi, baadaye wanamrudisha pale.
Pale. Okay.
Mambo yanaendelea vizuri. Msukule mwingine anachukuliwa yeye, anahamishwa, anakuwa kama mfano wa nini, wa kichaa zezeta, anaondoka, halali nyumbani, hakufa na hakai nyumbani. Yeye anapokaa ni sehemu tu, anaweza wameshaliseti sehemu ambapo atakuwa analala. Kwa mtu ukimuona unaweza kumtabiria tu ukajua huyu ni chizi tu, ni kichaa.
Kichaa.
Kumbe tayari kuna vitu anavifanya kuwaingizia watu wengine. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ndio wachawi wamefanyaje, wamepowafungia hao watu. Kwa hiyo sasa kile kitu nataka kusema kwamba kuna furaha ambayo ilikuwa imepotea sasa inarudi, na kwa ridhaa yako naomba niseme hiyo namba ambayo usinipigie kama wale wengine wananipigia sema niwafundishe.
Sawa.
Kuna watu wananipigia simu niwafundishe. Tafadhali usinipigie ukiniambia hayo. Nipigie ili kusudi tuweze kurudisha amani na furaha ambayo ilikuwa imepotea, imepotezwa kwa kusababishwa na hao wachawi. Nipigie kwa namba yangu ambayo ni 0758 23 85 24, 0758 23 85 24. Nipigie simu, nitapokea mimi, tutaongea. Lakini pia kama wewe ni mchungaji uko hapa Tanzania, uko nje ya Tanzania, uko wapi, unahitaji nifike kwa ajili ya kuweza kukuzana kiimani, kujengana kiimani, nipigie simu, tutashauriana, tutaelekezana na kila kitu kitakaa sawa sawa.
Na mimi niongee kitu hapo kwa watu ambao wanatuangalia sasa hivi hapa.
Naam. Naam.
Mtu kama wewe, kuna namna ambayo nilikutana na wewe.
Naam. Sawa.
Yaani sikulala tu mimi nikamka nikasema kuna mtu fulani sehemu fulani niende.
Naam, naam.
Nilipata taarifa toka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ninachotaka kusema, kuna watu wewe pengine unawajua, wamepitia vitu, wana mikasa, wana shuhuda, wana story.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Unawajua. Pengine kuna mwingine unaweza kuwa na namba yake, mwingine huna namba yake lakini unamfahamu.
Mm. Mm.
Ambacho nataka kifanye, mimi nahitaji kuwafikia kila watu, lakini ni ngumu kuwajua watu wote.
Mm.
Kwa hapa manake nahitaji sometime taarifa kama hiyo, una mtu unamjua, unaniambia bana kuna huyu ana hivi, hebu mtafute huyu.
Mm. Mm.
Kwa njia rahisi ya kuniwasiliana na mimi ni 06 72 92 30 92, 06 72 92, ngapi?
Mm.
Nimechanganya.
Umesoma ya kwako ya kwangu?
Ya kwangu.
Ah.
Irudie.
06 72 92 30 92.
Naam.
Kwa au wewe kama una story pia wewe ni cheki.
Okay.
Lakini pia kuna watu wengine waga wamepitia vitu kama hivyo lakini hawapendi kuonekana. Kuna namna tutafanya hautaonekana. Sababu vingine ni vya siri.
Yes.
Kuna watu wengine wana vitu familia yao, mtu anaokaa naye hajui. Kwa anaogopa akiongea wakimuona itakuwaje. Umeelewa? Kwa hiyo nipigie, kuna namna ambavyo waga tunafanya. Ndio maana watu wengine unaona tukiwahoji unaona tu migongo yao. Ni namna ambavyo wanaonekana, naonekana tu mimi, yeye unamuona kwa nyuma, kwa huwezi kumjua. Kwa hiyo tuwasiliane pia katika nani kama hivyo. Ni sababu kuuliza, naomba nikuulize, naweza nikasahau.
Naam.
Yule msukule ambaye alipata ujauzito alipewa na msukule mwenzie, na kuna uwezekano wa mtu wa kawaida kama wewe ukaseksi na msukule na akapata mimba?
Ndio. Vizuri kabisa. Mimi kama nilivyotangulia kusema, na hii ni kauli mbiu yangu jamani mnayonitazama. Msukule sio kiumbe kilichokufa. Jina la msukule limebadilishwa na wachawi ni kwa sababu tu ya kwamba ni mtu amechukuliwa kwao bila idhini ya mtu yoyote isipokuwa ni kwa amri yao wale wachawi.
Okay.
Kwa hiyo nadhani ni majina yaliyotokana na vikao vyao kwamba hao watu tuwape jina la nini? La msukule. Lakini msukule hajafa, ni mtu ambaye maumbile yake kama binadamu wa aina yoyote anapata, yani kila kitu ambacho anastahili kukipata kule walipo.
Ni mtu.
Kuna misukule, ndio maana na yule aliyezaa aliweza kuzaa kwa sababu kuna misukule ya kiume na misukule ya nini ya kike. Lakini kingine ninachotaka kusema kwamba kuzalisha misukule ni kama vile mtu si amefuga ng'ombe. Kwa hiyo wale wanaopatikana, wale wanaotokana na wale misukule, ni kazi nyingine inayofanyika ya kuongeza vitu vile vikomelo, kwamba zile zana vifaa vinapatikana.
Vifaa.
Kwa hiyo lazima wajamiane kwa ajili ya kutafuta vitu ambavyo vinafanyaje, kwa hiyo kwa mazingira yale ni kwa sababu hawezi kumlea mtoto wake, hawezi kumpata mtoto wake, na mtoto wake hata siku moja hawezi kusema kwamba sasa ninaenda nyumbani kwamba nilikuwa na baba yangu hivi. Wangekuwa na ruhusu hao watoto wangekuwa nayatoa mengi sana ambayo mpaka nakuwa na kuondoka kule walikuwa naona mambo mengi, lakini hawaruhusu. Anapozaliwa tu pale pale lazima afanyiwe maandalizi ya kuweza kuondolewa kwa ajili ya kuchukuliwa vile vitu ambavyo vinavyostahili. Nadhani utakuwa kwa niaba ya watazamaji umesikia.
Kwa mtu wa kawaida anampa ujauzito pia msukule.
Kwa nini asimpe? Anampa.
Ehe, haya sawa. Tuendelee pale mko na Valoli mnataka muondoke.
Sasa wakati unataka kuondoka, ikapigwa filimbi ya watu wanatakiwa kuondoka. Kwa hiyo kuna filimbi inapigwa, inajulikana hawa ni wachawi wa Kigoma mjini, wanatakiwa waondoke. Sio eti vurugu kama watu wametoka harusini wanaondoka tu, wanaondoka. Ni kuondoka kwa utaratibu. Kwa hiyo kuna staili ya kupiga filimbi. Ukipiga filimbi fulani ndio hao wanaondoka. Na hiyo filimbi inatumikaga sana hata kwa misukule wakiwa wako shamba au wako sehemu yoyote ambayo wako wanafanya kazi, ili kuwakusanya kwamba wale wako kule wapo huko wako kule. Ikipigwa ile filimbi lazima watu wajue kwamba kuna jambo linaenda kufanyika.
Wanakuja.
Kwa sasa kuna filimbi ambayo inapiga sasa kwa ajili ya wale wachawi wenyewe ya kuweza kwamba hii imepigwa ni ya sisi fulani. Kwa hiyo watu wataondoka. Wakiondoka inapigwa nyingine, kwa mpaka ikafikia hatua ya sisi watu wa wilaya ya Uvinza sasa, ambao ndio valoli ambao watakiwa kuondoka. Watu wakaondoka,
Filimbi anapiga nani?
anapiga yule mwenyekiti.
Na mwenyekiti. Okay, sawa.
Ndio anapiga. Sasa wale walioondoka, ndio maana mwanzo nilisema kwamba usifikie wachawi kile kinachofanyika wanakufurahia sana kwamba sasa huyu amekaa vizuri. Tayari kuna kitu kinachoingia kwao. Kwa nini huyu? Kwa nini huyu? Kwa nini huyu?
Wivu
Wivu. Na huko mko kwenye sekta moja.
moja.
Basi baada ya hapo ikafikia sisi kuondoka. Niko na ile mizigo tuliyokuwa nayo, tukapanda kwenye usafiri wetu tukaondoka. Tulivyoondoka Tukafika sehemu moja inaitwa Kalela.
Okay.
Kalela, ukitoka Kalela unaenda Mayange, unaenda Kidahwe, unakuja Mlela, Kalenge, unakuja Kazuramimba. Ukikatisha pale unatoka Kalenge, amini Kalela, unavuka Pamila, ukishavuka Pamila unaingia Kazuramimba. Sasa Kalela ni kijiji ambacho na chenyewe kina nini ya wachawi sana.
Okay.
Na kati ya wale waliotoka maeneo yale wengi walitoka pale Kalela. Na hawakukubali, hawakufurahia kile kitu nilichofanyiwa.
Okay.
Kwa sababu wako kule nyumbani lakini hakuna ambao anaishi na vile vifaa.
Hawana.
Hawana. Lakini mimi nimekabidhiwa vile vifaa niende navyo wapi?
Nyumbani.
Nyumbani.
Na ni siku moja.
Na ni siku moja. Kwa hiyo kwa siku zilizoendelea nilikuwa na mizigo ya namna gani?
Okay.
Basi tumeruka kufika pale Kalela usawa, kuna daraja pale Kalela kabla ukiteremka tule mteremko kutoka kijijini. Ghafla tulisikia niko chini. Puh, yani sio ule utaratibu tena wa kutua kikawaida. Tulifikia na kita kabisa chini, yani makalio hayo. Nikakaa kabisa, nikakita chini ki. Kama vipi?
Dereva.
Vipi? Nikaona sasa yeye mwenyewe kachanganyikiwa. Sio kushangaa tu. Yaani kachanganyikiwa kabisa. Anaanza kuangalia huku na huku, anaanza kuangalia huku na huku. Kidogo wakatokea wazee. Wako vizuri tu na wao wenyewe ni wazee. Hao wanaokuja wazee wanajifanya kama hawajui tuliko toka. Kumbe tulikuwa nao wapi?
Kule.
Kule. Mwanuse naye wanaambia mmetoka wapi?
Wanauliza.
Wanatuuliza. Kwa sababu wanatuona tulivyo ni kama wao. Lakini sasa ni kama vile labda mnakutana nini? Vipi mmetokea wapi? Kwa hiyo wakaanza kutuuliza mmetokea wapi? Sasa wanatuuliza kwa kilugha. Valori akamwambia tuvuijana. Sasa Valori baadaye ni kama alipata nini? Kama hasira fulani. Akawauliza sasa, hamutubaza si mwenyewe tuvuye? Baada ya kuwa ameambia tumetoka janda, akarudia kuwauliza sasa, hamutubaza ni mwenyewe tuvuye? Yaani mnatuuliza hamjui tulikotoka? Wale wazee wakanyosha mikono hivi. Wananyosha mikono sasa kunielekezea mimi ili niwape ile mizigo nilionayo. Shilanga, yani weka hapa. Bado kifanya kuna mawasiliano. Yani unajua wachana na mawasiliano ya ajabu sana. Yani kama hivi, yani kitu kinachofanyika kwenye uhalisia wa kawaida wachawi wamekigeuza kwa namna fulani wanayojua wao. Sasa Valori alikuwa na pembe ambalo akiongea tu pale ana mawasiliano na yule mzee yule kule. Akampigia sasa, akamwambia, akamwelezea kwa lugha sasa ya Kiha kidogo. Wale jamaa tukaona wanatoka pale maeneo tuliokuwa, wakasogea pembeni, bagize wakatuambia sasa ondokeni. Sasa wanatuambia kwa nini? Kwa Kiha ni mgende gende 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 gende, yani tayari ina maana walikuwa washapokea nini taarifa kwamba huyo jamaa hataki kuguswa. Na ndio Valori aliniambia sasa kwamba bana, tulivyofika sasa tumeshatoka kwenye hali ile ya kawaida. Ndio akaniambia bana, kwa kweli umekuwa ni mtu wa tofauti. Sijawahi toka nimeanza kufanya kazi hii sijawahi kumuona mtu kama wewe ulivyofanyiwa vitu kama hivi ulivyofanyiwa. Basi wakatuachia pale wale wazee, tukaruka zetu tena mpaka Zeze. Tulipofika Zeze, Valori nikamwambia bana, sasa yeye akaacha kile kitu chake, kuna kamfuko alikuwa anako, alikuwa kwa amepewa pale kwa ajili ya nyumba ya matumizi yake yeye. Kwa hiyo yeye akanirusha tena kunitoa Zeze kunipeleka nyumbani Kazuramimba sasa.
Kazuramimba. Unaangalia hapo.
Tufika Kazuramimba, basi nikaweka vifaa vyangu ndani, viweka vifaa vyangu, maisha ya kichawi yakaanza hapo.
Rasmi.
Yakaanza maisha ya kichawi rasmi.
Hapo yale ya kutengeneza ajali uliachana nayo, ya kuzimu yale, mikataba ya
Sikuachana nayo. Kwa nini niachane nayo?
Ila ujambazi ulikuwa umeacha.
Nilikuwa nimeacha kabisa. Yaani nimestop.
Kwa uliishia hapo ujambazi.
Kwa sababu kuthibitisha ujambazi kwamba nimeacha. Nilithibitisha ujambazi kwamba nimeacha siku nimeenda kukabidhi ile bunduki yangu. Kwa hiyo muda wote nafanya uchawi, nafanya ushirikina, nilikuwa bado bunduki yangu Ninayo, ila sifanyi matukio.
Ila ufanye matukio. Na hukuwahi kufanya kutokea.
Na sikufanya matukio.
Okay.
Kwa sababu matukio nilikuwa nafanya yale ambayo ni ya kindani. Maana tulikuwa tunapata dili, nilikuwa naenda Kongo, naenda Rwanda, naenda Uganda, napeleka hiyo nini misukule. Kwa hiyo nilikuwa ni vitu ambavyo niliona sasa nimepata sehemu ambayo ni sahihi Kwa kipindi hiko.
nzuri kwa kipindi hiko.
Kwa hiyo sasa maisha yangu ya uchawi yakaanzia hapo. Kwa hiyo watazamaji sasa naomba waelewe kwamba Mussa rasmi akaanza uchawi.
Tumeshia pale ambako wewe sasa unaanza rasmi, ushakabidhiwa vitu pale, umerudi, na hapo ndiko ambako ukaanza uchawi rasmi.
Ya, basi baada ya kuwa nimekabidhiwa kila kitu, safari yangu ya uchawi ikaanza.
Okay.
Maisha yangu ya uchawi yakaanza. Kwa hiyo nilifanya matukio kwa kushirikiana pia na wachawi wa mkoa wa Kigoma, lakini pia na wachawi wa mkoa wa mikoa mingine. Sasa ikaja kwamba kutokana na vile vikao, kwa sababu nilikuwa sasa ninaenda kwenye vikao, nafanya kila kitu na yani niko huru kutekeleza kile ambacho nachokifanya, kwa sababu tayari ni kiongozi katika nini, sekta ya uchawi. Na unajua kwenye uchawi, nizungumze tu kwamba sio kwamba mimi nilikuwa ni kiongozi alafu watu wale wachawi wengine wanafurahia ule uongozi nilionao. Niliendelea kudumu katika uongozi kwa sababu kila walivyokuwa wanajitahidi kwamba wanahitaji kupambana na mimi, japo mimi tayari tuko ni kitu kimoja, nilikuwa na nguvu ambazo ni za ziada tofauti na zile ambazo nilizokuwa nazo, na nikaanza shughuli. Kwa kweli nilisumbua sana. Nimeharibu sana ujauzito wa kina mama sana, yani kuchukua ujauzito wa kina wa mama fulani kupeleka kwa mama mwingine, au kuchukua ujauzito wa mama fulani kwa ajili ya kutengeneza vitu ambavyo vilikuwa vinasababisha watu wengine wakose nini, ujauzito, wakose mimba. Kwa hiyo kuna sababu, kuna kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kutokana na nini, na ule ujauzito ambao nilikuwa nauchukua. Sasa niliwekwa kwenye sekta ambazo zilikuwa ni nyeti kwa kweli. Naposema kwamba zilikuwa nyeti ni kwa sababu sidhani kama muda utatosha kuelezea vitu, lakini nitajitahidi pale ambapo nitakapoweza kwamba watu waelewe kwamba mimi nilikuwa niko kwenye sekta gani. Kitu cha kwanza kwenye swala la uchawi, hakuna mchawi wa aina yeyote wa mkoa wa Kigoma aliye baada ya mimi kuwa nimeingia aliyeweza kupata ruksa au fursa ile ya kutaka kumloga mtu mimi bila kufahamu.
Lazima upewe taarifa.
Ni lazima nitoe taarifa, nipewe taarifa kwamba aisee kuna mtu fulani, kuna watu fulani au kuna mzee fulani. Yaani yeyote anayehitajika kufanyiwa kile ambacho kilichokuwa na stahili, lilikuwa na lazima nipewe taarifa. Na mimi nilikuwa napewa taarifa kwa sababu nilikuwa napewa mamlaka tena kufanyaje ya kuwasafirisha wale misukule. Na watu walikuwa ni maswali ambayo wanajiuliza. Sasa ile misukule waga wananiuliza, ile misukule unakuwaga unaipeleka Ruvu, kwa sababu kama watu wa Dar es Salaam, watu wa Dar es Salaam soko la kuja kununulia hiyo misukule ni pale Ruvu, kama nilivyozungumza.
Ruvu darajani.
Ruvu darajani pale. Ndio soko kubwa yani la misukule kwa, yani niseme kwa Tanzania hii. Misukule inapouzwa ni pale wapi?
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi. Yani hapajabadilishwa. Kwa hiyo wateja ni kuna wakulima wanakuja wanataka watu wa kuwalimia, kuna watu wako dukani wanapelekwa dukani, kuna watu wanapelekwa ofisini, kuna watu wanapelekwa makanisani, yani wanakuwepo pale tu kwa ajili ya kufanya hizo shughuli. Kuna watu wanapelekwa sehemu tofauti ambazo ni mtu anahitaji kukaa pale. Sasa hasa wale wanaowapeleka makanisani ni wale ambao ndo nitaenda kuzungumzia hiyo baadaye kwamba ni wale ambao nilikuwa nafanya nao kazi. Kwa mfano tulishawauzia na kuwapa wachungaji zaidi ya wanne, wanaojiita wachungaji na maaskofu zaidi ya wanne, na mimi mwenyewe ndio nilikuwa nahusika kufanyaje, kuwapatia hivyo vitu.
Wachungaji
Lakini kitu kingine ambacho nilikuwepo humo ndani, nilikuwa nipo kwenye sekta ya kuwafanya watu kupooza. Mtu anapooza hawezi. Sasa kuna jinsi ya kumfanya kumtengeneza. Kuna jinsi ya kumtengeneza mtu apooze, aanzie chooni, aanzie bafuni, au aanzie ndani kwake sebleni, au ajikwae kwenye kizingiti cha mlango. Yote ni mazingira ambayo ule ugonjwa utakapokuja unakuja kwa kulingana na jinsi ambavyo nilivyonuia pale.
Mm. Mm.
Lakini kitu kingine ambacho nilichokuwa nakifanya, nilisema mwanzo, ilikuwa ni kwenda kuchukua, unajua vitu katika uchawi, vitu ambavyo vinathaminika sana ni kupata vikomero vya binadamu.
Mm. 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 Vifaa, viungo.
Vikomero yani viungo, viungo vya binadamu.
Mm.
Na mara nyingi sana vitu ambavyo tulikuwa tunavipata mara nyingi sana tulikuwa tunaenda kuchukua mahospitali.
Mm.
Kwa mfano kama mimi nilikuwa naenda Maweni, nilikuwa naenda Baptisti, nilikuwa naenda Kabanga, nilikuwa naenda Kasulu Mlimani.
Mm. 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 Mm.
Kuna ni mahospitali ambayo nakumbuka siku moja nilitakaga kupata changamoto kidogo, nilikuwa nimeenda Kabanga.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa nikataka kuchukua yule mtu. Yule mtu alikuwa nahisi alikuwa ni mganga kwa sababu alikuwa pia na, unajua kuna watu ambao unaweza kuona wanakufa.
Mm.
Watu wa mochwari wanakuwaga na vitu wanaweza kuonaona sana. Na hasa hivyo vinatokeaga kwa watu ambao wamepita kwenye madawa, yani walijizindika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo zile dawa zikawa zinamfanya, kwa hiyo unaweza kumuona amekufa lakini bado anakoroma.
Mm. Mm. Ah, koroma.
Amekufa lakini
Hiyo anakuwa ni mganga
ni dawa, yani zile zimebaki ni ule uwezo wa dawa sasa haujaondoka.
bado hujaondoka.
Kwa hiyo una muda, yani hata kama atazikwa, hata kama atazikwa mpaka ile muda wa ule mkataba wake aliyoupangiwa yeye mwenyewe alijifanyia ule mkataba, zile nguvu zitakapoisha, ndio ile hali ya kupumua au hali ya kukoroma itaisha.
Mm. Atazikwa. Mm. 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 Hapo ambacho sijakielewa, unazungumza kwa waganga walikuwa wanafanya hizo kazi, sasa wana yale madawa, au mtu yoyote ambaye aliwahi kwenda kwa mganga, labda tu ajisindike tu kawaida.
Hapana, sio mtu yoyote, hasa ni kwa waganga ambao walikuwa ni wakubwa, lakini pia ni kwa wachawi.
Okay. Mm. Na wachawi pia.
Yes, wachawi ambao yani ni mazindiko, kinachobaki kinafanya pale.
Okay. Mm.
Ndio maana hasa hata familia zinazoelewa mazingira ya mtu aliyokuwa yupo katika hali ya ushirikina sana, kutoa maamuzi kwamba huyu mtu ameshakufa huwaga ni ngumu.
Mm. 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 Ni ngumu.
Kwa sababu ya yale wanayoyaona, matumaini yanakuwa yanaendelea kuwepo kwa sababu bado anaonekana anapumua, ile kukoroma
Ah. Mm. Mm.
bado anaonekana. Mtu mwingine anatoa tu macho, anatoa macho, mkimfumbisha macho anakuwa amefanyaje?
Mm.
Anatoa tu macho. Haya, mkitaka kumnyosha ile, kuna jinsi ya kunyosha, kumweka vizuri, yeye anakunjua miguu au anafanya vyovyote.
Mm.
Kwa hiyo watu wanajua kabisa huyu bado, kumbe yeye ameshafanyaje, aishaondoka.
Bado ashaondoka.
Kinachobaki kinafanya pale
Ni madawa.
ni madawa. Sasa hao watu waga ni wa muhimu sana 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 kwenye zana zetu, yani kwenye zile zana, sio zana zetu, zana zetu za zamani.
Ah, kuna zana zenu za kipindi kile. Zao tunapiga stori za zamani. Ehe.
Umeona bwana?
Eh.
Kwa hiyo ilikuwa ni vitu vya muhimu sana sana kumpata mtu hivi, na akifa hata kama yuko Tabora, mtu wa design hiyo lazima mkoa wale wachawi watajua, na lazima hawezi, lazima kwa namna yote atabadilishiwa, yaani familia itabadilika.
Mm. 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 Hata. Mm.
Na hiki kinawakuta sana watu wanaoenda kuzika au kuchukua miili mochwari.
Mm. Yeah.
Wapo wengi wanaenda kuzika ndugu ambao sio wa kwao, wanaenda kuzika jamaa, yani wanajua huyu sasa ndio ndugu yetu, lakini kumbe kile wanachoenda kukizika sio chenyewe, kwa sababu yeye ameshachukuliwa kupelekwa sehemu nyingine.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni mazingira ambayo niliishi nayo.
Hiyo changamoto hospitali hapo. Ulipataje hiyo changamoto?
Ya sasa ilikuwa ni Kabanga.
Mhm.
Sasa yule mtu alikuwa na koroma, anakoroma, anakoroma.
Mhm.
Sasa ukimkuta mtu namna hiyo, unatakiwa pale anapokoromea lazima kama utakuta mate, kama utakuta nini, ukinge na uchukue kabla hujachukua chochote kile, kile kitakachokuwa kinatoka kwa ajili ya kupitia ile sauti, lazima ufanyaje?
Mm. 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 Na lazima ukute kitu kinatoka.
Sasa lazima kama anakoroma lazima ukute kuna mate ameshatoka.
Okay. Okay.
Umeona? Sasa ile ni kitu cha muhimu sana.
Mm.
Yaani nitaenda kuwaeleza Watanzania wanaosikiliza kwamba unajua watu wanaenda kwa waganga, kama sema watu wanaenda kwa waganga wanapoteza pesa, wanaliwa hela zao nyingi mno sana.
Mm. Mm.
Alafu kupona au kutoka katika hali moja aliyokuwa nayo Hamna.
Mm. Mm.
Kwanza wamepoteza hela na wanaambulia kulishwa vitu ambavyo kwa sababu unaviona ni vya mazingira magumu, unaamini sasa kwa kuwa nimepewa hiki lazima nifanyaje? Nipone, nifanikiwe mambo yangu.
Nifanikiwe.
Lakini naomba niseme kwamba nitazungumza na wewe unayenitazama na utaelewa kila kitu na utatoka katika hali yako hiyo. Pengine kuna watu ambao wameshapoteza hela kama nilivyosema, halafu hivyo walivyo na hivyo wananisikiliza wako hapo. Lakini mwisho niseme, kwa sababu napoenda kwenye uchawi ndo naenda mpaka pale nilipookoka. Ilikuwaje mpaka nikaokoka? Nadhani mwisho nitakuwa na huduma maalum. Nitaomba kwa ajili ya watu wote wale wenye shida. Hapo hapo alipo kuna watu lazima watafunguliwa, na ukifunguliwa wewe nipigie simu tu moja kwa moja, tumshukuru Mungu kwa pamoja. Hicho ni kitu ambacho nimepewa nikiseme, na namshukuru Mungu kwa sababu ameniambia niseme hili, na mimi ninasema kwa ulimwengu mzima kwamba baada ya ushuhuda wa mwisho kumalizika nitakuwa na maombi rasmi kwa wewe mwenye shida, haijalishi uko Tanzania au haijalishi uko nchi gani. Kuna watu wanasumbuliwa na kansa, wanasumbuliwa na sukari, wanasumbuliwa na magonjwa mengi, lakini acha nikwambie, mwisho wa hayo madhiki, mwisho wa tabu umefika. Sasa tuendelee. Ikawa niko pale Kabanga, akawa sasa anatoa ule udenda.
Kwanza uliingiaje pale? Mnaingiaje yani?
Tunachukua unajua yale mafuta niliyokuambia yale ya msukule.
Ya msukule.
Mafuta ya msukule yanakufanya uingie sehemu yoyote ambayo unataka, sehemu yoyote ambayo umehitaji na kukusudia. Lakini sasa kuna vitu vya kunuia vya kuongezea ambavyo utakapoingia wewe uweze kutambua yule unayemfuata ni yupi.
Ah.
Usivagamie tu maiti ambayo haina mpango, kwa sababu sio tu kila maiti eti na kazi.
Ah.
Sio kila maiti na kazi. Yaani ni kila ziko maiti special ambazo ndizo zinazofanya kazi katika mazingira nini ya uchawi. Na hiyo haizikwi.
Okay.
Yaani watambulia ndugu kumuona na kumpeleka mochwari, kwamba sasa hapo lazima tumpeleke mochwari.
Okay.
Lakini tendo la kusema kwamba tutaufuata mwili kesho au baadaye, ilishajulikana kwamba kuna mtu fulani mwenye mazingira haya, mazingira haya, mazingira haya. Acha nikwambie, siku mimi nilipoambiwa kwamba nitakufa wakati nimeokoka, nilivyopewa siku nne. Siku nne Valori alikuwa hajaokoka.
Alikuwa bado.
Alikuwa hajaokoka. Kwa hiyo pia katika vikao vilivyokuwa vimeandaliwa, yani kila watu walishapanga, yani katika kiungo changu, na wakajadili na kupitisha kwamba watu fulani watachukua kiungo fulani kwangu, watu fulani watachukua hiki, watu fulani. Yani nilikuwa nimeshafanywa kama vile nini mnada tayari, kwa sababu waliamini zile siku ile lazima ningefanyaje, walisha, yani kwa hiyo ningefanya puu.
Wameshagawana
Kwa hiyo watu wanajua hapa sasa ni Musa ndio alikuwa anapelekwa labda kufanyaje, kuzikwa.
kuzikwa, lakini kumbe
Kumbe Musa hayupo, ameyuko anatekeleza vitu vingine vinavyoendelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo waga vinafanyika kwa watu ambao walikuwa ni muhimu kwanza kabla hawajafanyaje, hawajafa. Hao wamekuwa ni washirikina sana, wachawi au waganga wa kienyeji, ni lazima hawawezi kuzikwa.
Ehe, sasa hapo Kabanga
Sasa Kabanga nimemaliza kukinga pale.
ukuniambia mnaingiaje?
Tunavyoingia tunaingia kupitia tu kwenye pembe pale pale kama kawaida.
Ah, kama kawaida, lakini unakuwa na mavazi yale.
Mavazi ambayo nilikuwa nimevaa ya kawaida, sivai kawaida. Yaani unapoingia kwenye kazi yoyote ya kichawi kuna nguo rasmi za kuvaa, ndo zile.
Ndio zile nyeusi. Ah, sawa.
Ehe, kwa hiyo unaingia katika ile sekta ukiwa rasmi na wewe umeenda kutekeleza kile ambacho umeenda kukifanya. Kwa hiyo nikaingia mle ndani. Nilivyoingia mle ndani nikaanza utekelezaji wa kile ambacho nilikuwa nimekifuata. Sasa kumbe yule bwana, unajua kuna watu wana dawa kwamba ni wachawi, lakini wana dawa za kwamba wachawi wasichezee kwenye makaburi yao
Ah, wachawi wenzao wasiwachezee.
wenzao, wasiwachezee kwenye makaburi yao. Na mimi kama nisingekuwa kwamba ni mtu ambaye nilikuwa na kiwango kikubwa zaidi, kama ningekuwa ni kama wale tu wanaenda mochwari kuchukua, siku ile nilikuwa nimekwama, kwa sababu alining'ang'ania.
Ungekwama. Ah, yule mtu.
Yani nimeenda kwa sababu amenyoshwa, Vizuri na amefunikwa lile shuka. Alikuwa hajapelekwa kwenye kile kwenye likabati yeye.
Friji. Kabati.
Wameweka kwenye likitanda la lile simenti tu, alikuwa ameweka kwenye simenti. Kwa hiyo amemfunika uso wote. Sasa niliposikia pale nilipofika tu, kwa sababu ni zoezi la kutochelewa. Na nilichokuwa nimeagizwa ni kumbeba yeye mzima.
Mzima. Okay.
Ni kumbeba yeye. Sasa wakati nimefika, kitu nilichofika cha kwanza kukiona ndicho kitu cha muhimu ambacho nitakiwa kufanyaje?
Kukifanya.
Kukichukua. Anakoroma, kwa hiyo lazima uweze kufanyaje? Kuwahi. Unaweza kukuta labda sehemu zake za siri amejikojolea au ameshaharibu kujisaidia. Kwa hiyo vyote ni vitu na wahi kuvifanyaje? Kuvichukua moja kwa moja.
Okay.
Haya, unaweza kukuta pale sehemu alipolala tayari kuna maji asili, yale maji yaliyofanyaje, yaliyooshea. Kwa hiyo yale yote lazima ufanyaje? Uyakusanye. Sasa nilifika pale nikakuta yuko anakoroma tayari, moja kwa moja nikaenda nikakinga. Kumbe yeye naye alipita huko. Na mimi nilikuwa najiamini, tunajua na ni kama kawaida ambao ehe.
Kama kawaida.
Kwa hiyo nikaingia mle ndani. Nilivyoingia nikapeleka mkono.
Na unatumia mkono.
Napeleka kitambaa, yani mkono nimekishika, kuna sanda ambayo kama ni mate, ni kwa hiyo kuna sanda ambayo unakuwa uko nayo ambayo ndio unaenda kuikingia.
Hakuna kitu. Okay.
Kwa hiyo zinaloana pale, alafu ndio unaifunga.
Unafunga.
Kwa hiyo ile sanda ina mchanganyiko wa kila kitu.
Sawa sawa.
Basi nilipofika pale nimeanza ile zoezi, nimeshamvua ile shuka. Mwanza kumvua ile shuka, kumbe sio yeye, ni dawa zake zilizokuwa zina jinsi alivyojitengenezaga.
Yeah.
Kwa hiyo amelala namna hii chali, akajigeuza kwa mara moja.
Akajigeuza.
Yeye mwenyewe na mkono, unajua mkono alikuwa amelala namna hii. Kwa hiyo kikawaida unaweza ukajua kabisa kwamba huyu mtu mwingine, hasa wale wanaoosha wanajua huyu alishakufa. Umeona? Sasa wakati naendelea kufanya zoezi, akaja sasa akanivaa begani. Kwa hiyo akanivuta, yani pale nilipokuwa kwenye nimeinama niko na namwangalia namna hii. Sasa huu mkono upo huku. Kwa hiyo akanivuta, akanigandamizia pale, akanibinya kabisa.
Kwake.